Aliyosema Halima ni ya kweli, kuwa yule mtoto ndio yule aliyokuwa anamiliki sufuria ya kichawi. Hivyo basi inanibidi niendelee kubaki mpaka nahakikisha naondoka na huyu mtoto.
Alafa na sufuria ya kichawi baba.
Chisupu chenjama.
Chenjama. Alafa na sufuria.
Wakulu, sizaano mwanenu, nna shida na hiyo shida naomba mniongezele nguvu ili niite huko kijiji jirani nikabase sufuria ya kisai. Na ahidi wakulu wangu mkaninka nguvu na niwe na ushindi. Wakulu, naomba mniongezee nguvu, nina safari ndefu sana ya kwenda kijiji jirani kufata sufuria ya kichawi, na nawaahidi wakulu wangu, mkinipa nguvu nitarudi na ushindi. Iwe jua iwe mvua, lazima nirudi na ushindi, wakulu wangu. Wakulu, asanteni sana kwa kuniongezea nguvu. Na ahidi wakuu wangu, lazima nirudi na ushindi. Sasa ni muda wa kuanza safari yangu ya kwenda kufata sufuria ya kichawi.
Alafa na sufuria ya kichawi.
Chisupu
Hey, yeah, Alafa.
Chenjama.
Hababa.
Chenjama.
Sijakopi ma.
Alafa.
Chenjama.
Ahu.
Alafa.
Chenjama.
Walafa we. Alafa, mbona umejilaza hapo nje wakati utakiwa uingie ndani ukapumzike? Ni kitu gani kinachoendelea mpaka sasa?
Baba, mimi sijui kitu chochote kinachoendelea. Nachokumbuka nilitoka na wasichana wawili, au wasichana wawili wakanipeleka porini.
Nao wasichana wawili walikuwa wanahitaji nini kutoka kwako?
Walikuwa wanahitaji sufuria ya kichawi, alafu wakawa wanagombana wao kwa wenyewe. Basi mmoja akaruhusu mimi niachiliwe.
Alafa, nimeshakumbuka kitu mwanangu. Hawa wanawake wawili ambao walikufuata wewe, nahisi huenda wakawa ni majini wawili, na watakuwa wamekuja kwa msimu wa pili kwa ajili ya kuifuata sufuria ya kichawi. Sasa mwanangu, mpaka sasa hauna nguvu zozote. Kinachotakiwa uwe makini sana unapotembea katika matembezi yako, na uhakikishe kila unapohitaji kwenda shuleni asubuhi uniamshe ili nikupeleke mpaka shule, na unapohitaji kwenda tuition uwe unaniambia ili nikupeleke, na hiyo yote kwa ajili ya usalama wako. Hawa watakuwa ni wale wale majini wabaya na wamekufuata, wanahitaji sufuria ya kichawi. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Ah, nenda ndani.
Nimeshagundua mahali unapoishi. Sasa wewe ni kuku wangu, sina haja ya kukukimbiza. Muda wowote utaingia bandani. Alafa, Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Kwisha habari yako.
Dukani.
Karibu.
Samahani kaka, naomba unisaidie sukari.
Wewe dada. Samahani dada yangu, umesahau chenji yako.
Hapana kakaangu, unaweza tu ukabaki nayo, itakusaidia katika mahitaji yako mengine.
Dada yangu, mwanzo nilijua umesahau chenji yako bahati mbaya, kumbe umefanya kusudi. Mimi sihitaji, chukua chenji yako.
Kakaangu, haina shida, chukua tu.
Sasa jamani, huyu dada mimi hela yote kaniachia mimi. Afu yupo serious kabisa. Eti chukua itakusaidia katika matumizi yako. Matumizi gani jamani? Mimi sihitaji pesa yake. Shaondoka tayari. Mimi mpaka naogopa jamani.
Aga. Vipi bosi? Tajiri wa matajiri kijijini. Tangia nipo kule na kuona tunashangaa shangaa mara uchungulie. Kuna kitu gani kimetokea hapo? Au ndo tayari watoto wa kiume washakufanyia uhuni, washazidisha chenji, wameondoka nayo. Maana wewe naye ndugu yangu, aga, hujasoma, umeishia darasa la pili. Aga, alafu umejifanya kufungua duka. Mwaka huu utafilisika wewe.
Bwana ningemzidishia mtu chenji ndugu yangu. Muona hii pesa nilioshika hapa. Yule dada ambaye mwaka mmoja nyuma ambaye nilikuwa na mahusiano naye kaja dukani kwangu. Bora sasa angekuja dukani kwangu kwa wema. Kaja na shilingi 10,000. Akataka sukari, sasa akataka kitu gani nikamhudumia. Sasa anaondoka ambaye chukua chenji yako 8,000 nzima kaniachia, kaniambia niichukue.
Wewe dada gani unamzungumzia? Yule jini sijui yuko kupendaga wewe.
Ndio huyo huyo.
Kama bwana ndugu yangu. Kwa hiyo vipi? Ulimkumbusha kama ushai kumuona?
Sijaongelea maneno mengi kwamba tu chukua chenji yako, yeye ndio hivyo kaondoka.
Ningekuwa mimi sasa ningempigia ile somo. Eti naisi tushaonana zamani. Esula songeeni naikumbuka. Angekukumbuka ndugu yangu na sio 10,000 tu. Angekuachia hata 50,000. Si unajua tena ndugu yangu kashaanza kukupenda ule. Anakuongaonga vihela.
Wewe ulikuwa una akili. Hivi unafikiri 8,000 usahau kweli mtu akuachia kirahisi rahisi? Hii chuma ulete kaka.
Aga. Wewe ndugu yangu. Kumbe bosi wa bure, akili una. Yaani ukisikia bahati ya mtende kuota jangwani ndio hiyo ndugu yangu. Mtu kachukua vitu vya 3,000, sijui vya 2,000 kakuachia 8,000 nzima. Unataka kurudisha sasa ya nini? Na mtu akupenda mwenyewe kakuachia. Si faida kabisa hiyo. Sasa sikia man. Kama unataka kutumia, wala sijui sasa hivi boss na hela. Kama unataka kutumia hiyo hela, nipe mimi. Nikaweka mafuta humu kwenye usela wangu. Au kama mafuta sinayo, si unajua mimi za totos. Nikachukua mshangazi mmoja ni uonge. Nikadambuka.
Dui. Nenda kijiweni kapakia abiria. Mimi acha niingie zangu dukani na kuona wewe unanichanganya.
Aga. Aga. Kumbe unaitaka. Ungenipa mimi. Kawambwa hilo.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we.
Halima, nimeshagundua kuwa yule mtoto ndiye mmiliki halali wa ile sufuria ya kichawi. Lakini nilikuwa nakuomba unisamehe kwa sababu sikuweza kutambua kuwa yule mtoto ndiye mmiliki mkuu wa ile sufuria ya kichawi. Pia nilikuwa nakuomba jambo moja tu, ufanye uwezavyo uhakikishe kuwa yule mtoto unamnasa na tunamuingiza katika mtego wetu.
Sawa Shamsa, lakini tambua hili kosa umelitenda mwenyewe.
Kwa sababu samaki wetu alishanasa katika ndoano na wewe ndio ulosababisha mpaka samaki wetu atoweke. Lakini usihofu kuhusu hilo. Yule mtoto mimi namjua vizuri sana, tena namtambua vizuri hadi nyenendo zake. Kwa hiyo usihofu kabisa kuhusu hilo, tutamkamata tu.
Sawa, ila tambua kuwa inatubidi tuwe makini sana, kwa sababu yule mtoto kashazijua siri zetu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitalianzisha na wewe utalimaliza.
Sufuria we.
Na hapo ndipo fisi akaanza kula mifupa, ila sungura akawa anakula majani mazuri.
Mama, mimi nataka niende nikalale maanake nasikia uchovu.
Haya mwanangu, nenda kapumzike, maana kesho unatakiwa uwahi shuleni.
Mke wangu, kuna jambo nataka kukueleza.
Ni kitu gani hicho tena?
Wakati naelekea makaburini kwa ajili ya kufagia makaburi ya ndugu zangu, nilikutana na shemeji ambaye alikuwa mwanamke wa marehemu kaka.
Ina maana yule mwanamke ambaye alimwacha shemeji akiwa anaumwa amerudi?
Ndiyo mke wangu. Alafu jambo la kushangaza, nilimkuta makaburini akiwa analia. Alafu ninachojiuliza kuwa ni nani alimuelekeza na alijuaje kuwa marehemu kaka amefariki.
Sasa ninachojiuliza, inawezekanaje mwanamke ambaye alimwacha mume wake akiwa mgonjwa halafu hadi amefariki sasa hivi ndo amerudi tena?
Hapo sasa ndipo ninapokosa majibu ya maswali yangu.
Ila mume wangu, unahitajika uwe makini sana, maana naona kama ya mambo yanajirudia. Mwanzoni alikuwa shemeji Kunzenza, sasa hivi tena na huyu amerejea. Kuwa makini.
Sawa mke wangu, nimekuelewa, ila kuna kitu nahitaji kufanya kwa sasa.
Alafa na sufuria ya kichawi baba.
Chisupu chenjama.
Chenjama. Alafa na sufuria ya kichawi.
Chisupu
Hey, yeah, alafa.
Odi.
Chenjama.
Karibu.
Asante.
Sijakopi ma.
Sasa hivi
Nzuri tu. Karibu dadangu.
Asante. Samahani, kuna mbaba nilikuwa namuulizia anakaa hapa, sijui nimemkuta.
Huyo mbaba simfahamu. Na kwa sasa hapa naishi mimi tu, hakuna mtu mwingine yoyote anaishi hapa. Labda sijui nikusaidie nini, unaweza ukanielezea shida yako?
Nilikuwa namuulizia kwa sababu yeye alikuwa ananikatia kuni zangu kule shambani na kunibebea na kunipelekea nyumbani. Ni hivyo.
Kumbe shida yenyewe ni hiyo tu. Basi sawa, lakini hata mimi pia naweza kukusaidia shida yako. Kwa nikachukue panga langu ndani ili tuongozane wote kuelekea shambani na kusaidia kubeba kuni zako.
Basi sawa, hamna shida. Mimi niko hapa nakusubiri.
Mama Arafa, huyu Arafa shule amekwenda mwenyewe au ulimpeleka wewe tokea asubuhi?
Mume wangu, Arafa shule ameenda mwenyewe tena saa 12 asubuhi na mapema. Na mimi nimeona ni kawaida, labda anawai namba. Kwani kuna tatizo gani?
Mama Arafa, kumbuka kuwa Arafa jana alipata matatizo. Ina maana umesahau kilichomtokea mtoto jana? Au unataka kumpoteza mtoto?
Mume wangu, wewe unapenda kujipa tu pressure bure. Haya ni mambo ya kawaida, mtoto yuko shule. Na usichokijua, mimi ni mama, nakaa na mtoto muda wote hapa ninamjua. Watu wana tabia nyingi. Kuna muda anaweza akaenda huko, akachelewa kurudi akafanya makosa, afu akarudi akadanganya ili tu usimwadhibu. Kwa mimi Arafa simuamini 100%. Naona tu ni hali ya kawaida na yuko shule. Sasa hofu yako ya nini hapo?
Mama Arafa, hizo dharau zako unazozileta wewe na kudharau mambo ambayo anazungumza mtoto. Kumbuka, huo mzaa mzaa unaoleta, ipo siku utakuja kutumbua usaha.
Sufuria we, nakupenda sana we, sijui nifanyeje na mimi mwenzio nashindwa na nguvu sina we, ningekufata sufuria.
Sufuria, nahitaji kuongea na wewe. Alafu pia na zile nguvu zonipa sina, zimeniisha. Sufuria, na maongezi na wewe, naomba uje. Sufuria, naona hautaki urafiki tena na mimi, kwa hiyo naondoka.